Hassan Mwakinyo alicheza na bondia mmoja wa Uingereza anaitwa Sam Eggington.
Si ndio lile la viatu kubana au?
Hapana, lile alicheza na Liam Smith. Umenielewa?
Ah, ya.
Hassan Mwakinyo baada ya kucheza na Sam Eggington pale Uingereza, baada ya hapo Mwakinyo maisha alibadilika. Umenielewa? Aliitumia vizuri ile nafasi. Sijui umenielewa? Alivyoenda pale Uingereza alijua kabisa mimi nimetoka mazingira gani pale Makorora Tanga. Umenielewa vizuri? Alivyopanda ulingoni alifanya vizuri na hadi leo yuko pale. Baada ya kurudi akapata pia na wasimamizi wazuri na yeye mwenyewe akajitambua na imani ile exposure ambayo ameipata pale Uingereza mpaka leo bado inamsaidia kwa kuangalia pambano hili nacheza ili sicheze, ili ndondo ili rasmi linafahamika.
Ili sicheze. Okay, sasa Somba sikiliza. Hebu tuende kwa bondia wetu aliyoko Urusi ambaye amepima uzito, tuambie ni nani na namba zake zikoje.
Huyu anaitwa Abdalla Twa, bondia Abdalla Twa yuko nchini Urusi na leo tayari kwa maana mchana tulivyoisha amepima uzito kwa ajili ya pambano la raundi 8. Bahati iliyoje, huyu Mtanzania pambano lake ndio main card.
Oh.
Ukisikia main card kwenye ngumi ni pambano kuu.
Okay.
Mm.
Headliner huko kwenye mambo Bongo Flava, yani msanii wa mwisho kabisa ambaye anafunga kijiji yani.
Yeah. Mm. Pazia.
Umenielewa? Huyu bondia ni bondia namba 6 kati ya mabondia 64 nchini Tanzania kwenye uzito wa welterweight. Umenielewa vizuri? Lakini pia duniani ni wa 295 kati ya mabondia 2633.
Okay.
Abdalla Twa kutoka Tanga huyu. Lakini pia katika nyota zake yeye ana nyota 1.5, lakini pia amecheza mapambano 8 na ameshinda yote na 6 ameshinda kwa KO. Hajawahi kupigwa, hajawahi kusare.
Kumbe kuna mtu hapo eh.
Mm. Wa maana.
Huyu mtu.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.